Unapokwenda kumchunguza tajiri, ujue umeuweka rahani moyo wako. Taarifa hii inakumbusha hali halisi kwa jinsi taifa letu limekuwa likichezewa. Nchi yetu imechezewa sana. Na hawa wanaotuchezea sifahamu sisi wanatuona kama ni binadamu au ni majitu tu. Wakati napokea taarifa ya kwanza na ya pili hapa iliyohusu dhahabu, nilikuomba Mheshimiwa Spika kwamba bunge likatusaidie katika maeneo ya almasi na Tanzanite. Mheshimiwa Spika, ulikuwa na uwezo wa kukataa, lakini kwa uadilifu wako na mapenzi makubwa ya nchi yako ulienda kwenda kuunda hii kamati. Na siku moja ulinipigia simu ukaniambia namna ya kuunda hii kamati, sijui nitawachagua wakina nani. Nikakwambia Mungu atakuongoza. Umefanya kazi kubwa kwa ajili ya taifa hili. Nchi yetu imechezewa sana. Na hawa wanaotuchezea sifahamu sisi wanatuona kama ni binadamu au ni majitu tu. Sina uhakika kama wanajua sisi ni binadamu, kwa sababu ungejua hata kama tuna ubinadamu wa aina fulani, wangetoa hata percentage kubwa kidogo ya kuweza kuwafanya hao binadamu waishi. Ukiangalia maeneo ya machimbo au palipo na mgodi, mgodi wowote, uwe wa dhahabu, uwe wa almasi au wa tanzanite, unaweza ukaona maisha ya wananchi walioko pale. Lakini angalia maisha ya jumla ya Watanzania yalivyo, shida walizonazo. Ninajua leo Watanzania wanatuangalia hapa, kila mmoja ajiangalie yeye pamoja na jirani yake wana maisha gani. Lakini ni kweli Tanzania tulitakiwa tuwe na maisha haya. Mungu alituumba akatupa na rasilimali hizi za kila aina. Tanzania kila kitu utakachogusa kipo tu. Hata ungeenda kwenye wanyama, Tanzania ndiyo ya pili duniani kwa kuwa na vivutio vingi baada ya Brazil. Kwenye madini sisi kila mahali, mtu hata ambaye hakusomea madini akichimba anayapata. Lakini hebu angalia watu wake, maisha tulionayo. Mheshimiwa Zungu amezungumza yale yaliyochimbwa, yale mabaki tu yana thamani ya zaidi ya trilioni 2.3. Reserve iliyoko pale ni ya matrillions, lakini zote zimekuwa zikisombwa. Wakati nikianza kuzungumza kuhusu haya masuala ya wizi wa nchi, wapo wengine waliona ninazungumza tu kutoka hewani. Nataka niwaeleze, tumefanya research ya kutosha, tulitumia baadhi ya wafanyakazi, tulitumia forensic investigation, na ndiyo maana nikitoa mfano, kwa mfano kwenye dhahabu tuna information zote, tulifyonza data zao zote kwenye migodi yote, Na waliposhtuka wakabadilisha kompyuta zao zote, it was too late. Tuna communication zao zote za email zote. Nataka niwaeleze Watanzania ili mjue zote walivyokuwa na communicate na jinsi walivyokuwa wakipanga mikakati ya kuiba wakishirikiana na watendaji wengine na wengine wa Tanzania. Tuna information zote. Tulitumia watu wetu. Wapo Watanzania ambao ni wazalendo sana, wapo, na ndio maana hawa wazungu wa dhahabu mpaka leo wapo wanazungumza. Walikuja 14 mpaka leo wako 25. Wanaenda kule wanajaribu, wanaongeza, wanaongeza. Sisi idadi ya watu wetu ni wale wale, lakini tumeamua kuwa protect vya kutosha. Wako wengine wanasema mbona hatuwaoni wanaozungumza nao? Tukiwa expose maana yake tunawaleta katika maisha ya ajabu. Lakini nataka muamini Watanzania wapo, Watanzania waaminifu ambao wanazungumza na hao. Kwa hiyo ninachotaka mimi kuwaomba Watanzania tuvumilie, hii ni kazi nzito. Nilikushukuru jana Mheshimiwa Spika ulipokuwa ukizungumza. Kuna watu wengine wanapewa vihela hela kidogo, anaenda anaandika article kwenye gazeti, anasahau mantiki na umuhimu wa swala lenyewe. Kwa hiyo swala la uzalendo ni muhimu sana ndugu zangu. Katika vita hivi vya kiuchumi, ukiangalia tunayofaniziwa kwa sasa hivi sisi kama nchi ni sawasawa na kusema kwamba hatujapata uhuru. Katika vita hivi vya kiuchumi, ukiangalia tunayofaniziwa kwa sasa hivi sisi kama nchi ni sawasawa na kusema kwamba hatujapata uhuru. Tuna bendera, tuna nini, tunasherehekea, tuna wimbo wa taifa, lakini mali zetu zote zinachukuliwa. Uhuru wa kweli ni uchumi ambao utalisha watoto wako, utapeleka watoto wako hospitalini, utatengeneza barabara, utaendesha nchi kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia baadhi ya Watanzania ambao ni wazalendo kuriski maisha yao, lakini ili tupate information. Hili swala kwa mfano la Tanzanite, najua mna flash, ingawaje bado hamjanikabidhi hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini mimi nilikuwa nayo yangu pia, nimekaa nayo kwa muda mrefu. Wapo Watanzania wazalendo wanaofanya kazi kule. Mwingine unaweza ukamwona ni mchimbaji tu, mwingine unaweza ukamdharau tu ukasema huyu si chochote, lakini wako kwenye kazi hii. Kwa sababu ni vita, tunajitahidi kwa mbinu zote kutumia hizo mbinu za kivita. Maaskari wetu wanafahamu na maaskari wengine wote, unapokuwa na vita huwa wana tabia ya kutuma baadhi ya maaskari kule kwenda wakawe pati Ya maadui. Atafanya kazi kama ni adui. Hata akiamua siku nyingine kwenda kupigana, atapigana kwa upande wa adui. Na wale watu maaskari wa namna hiyo wanapokuja kujulikana, adhabu yao huwa ni kifo. Na askari wa namna hii anapotumwa kwenda kwenye kazi hiyo, huwa anajihesabu maisha yake ni hafu hafu, kwa sababu kuna probability nyingi za yeye kuuawa. Anaweza akauawa na maadui, lakini pia atakapotoa taarifa kwa maaskari wenzake kwamba tuko mahali fulani, labda bondeni, wale wenzake watakapoanza kushambulia wale maadui, uwezekano wa yeye kushambuliwa nao upo mkubwa. Na saa nyingine maadui wanapotekwa, asipoangalia anaweza akauawa na watu wake, mpaka pawepo na mtu ambaye atasema jamani, huyo ndiye mwenzetu. Na inawezekana anaweza akatambulishwa hivyo wakati ameshasulubiwa vya kutosha. Sasa nataka niwaambie kiukweli tu, katika mchakato huu wapo wenzetu tuliowatuma. Kwa mfano, kwa sasa hivi kwenye hidha almasi, siku 4 kama 5 zimepita, tumeshika shehena ya almasi pale yenye kilo karibu 15.5, 19, yes. Na imegawanyika katika klasi zaidi ya 3. Kwa taarifa niliyoipata mpaka jana, wao walikuwa na kremu ile almasi thamani yake ni dola milioni 14. Tumewapeleka hao hao maaskari wetu ambao walikaa huko huko, ile dhahabu ile almasi zile kubwa kubwa waliklemu ni kilo 4. Mpaka jana walipokuwa wakizipima zilikuwa kilo zaidi ya 8. Bado wanafanya klasi ya pili na ya tatu. Kwa hiyo thamani iliyokuwa inazungumzwa dola milioni 14 inawezekana itakuwa dola zaidi ya 20 au hata 25, hata zaidi ya hapo. Lakini cha kushangaza, vile vifaa vya kuverify Wizara ya Nishati na Madini ambayo ndiyo mhusika hawana hata zile beam balance. Kwa hiyo kule huwa wanapima wao, walioko hao maofisa wawili aliowazungumza mheshimiwa hapa, wanaangalia tu vinasafirishwa, vinapofika airport hakuna mtu mwingine wa kuverify, vinaondoka, tunasindikiza. Kwa hiyo ni kama unataka kupigana na adui halafu ukaazime bunduki ya kupigania na umwazime huyo huyo adui. Hiyo ndiyo imekuwa hali halisi. Sasa kwenye kilo hizi ambazo tumeibiwa, zimesafirishwa almasi mara ngapi? Ni kilo ngapi zimesafirishwa? Sasa mtashangaa ndugu wananchi, wanaofanya hiyo kazi ni Profesa Mruma.
Aliyevumbua hayo mabaya ni Profesa Goluma, aliyekuwa anatupa information zote za kule mpaka sisi wengine tukafahamu kwamba kule tunaibiwa, tunapigwa, kwamba ilikuwa share 50% mpaka 25% na documentation zote. Yeah. Ni hiyo hiyo hadithi ya askari unampeleka kule avumilie hata kama wakitekwa na yeye anatekwa. Haiwezekani Tanzanite iko kwenye wilaya moja tu. Kwa miaka yote sisi tumefaidika 5.2%. Ni aibu. Hata kama tungeamua kujenga ukuta kuzungusha wilaya yote tungeweza. Hata tungeamua kufunga kamera kwenye miti kila mmoja tuone, tunaweza. Walinzi wetu wapo na ni waaminifu, lakini tumechukua walinzi wa nchi zingine ndio wanalinda pale. Kwa hiyo nchi yetu kweli ni ya maajabu, ina maajabu mengi duniani ya pili, lakini ajabu moja wapo ni pamoja na hili kwamba hatujali hata mali zetu. Hii ripoti hii inanipa sasa mwanya mahali gani naweza nikawa nachagua hata wasaidizi wangu. Tumeonewa mno. Lakini ni lazima niseme pia kwa uwazi kabisa. Mheshimiwa Spika, umeeleza bayana hapa kwamba kuna watu saa nyingine kila siku anatajwa. Likitokea la huku yuko, ukigeuka kwenye hili yupo, ukirudi nyuma nini kinazungumzwa yupo, ukienda mahali pengine yupo. Na kwa sababu wabunge saa nyingine wana immunity, atakuwa yuko humo humo bungeni na saa nyingine anachangia hoja. Lakini ni lazima tufike mahali kwamba Tanzania tuwe na uchungu wa rasilimali zetu ambazo zimekuwa zikipotea. Lakini kwenye taarifa hii ya waheshimiwa wabunge, kamati yako, wako watu wametajatajwa na wengine mimi ndiye nilihusika kuwateua. Sasa ukishatajwa tajwa, inawezekana uko so much clean, lakini umetajwa. Inawezekana wewe ni mchapakazi kweli, lakini umetajwa. Inawezekana wewe ni mpole tena handsome kweli, lakini umetajwa. Na mimi sitaki kuamini kwamba kuna wabunge wanaweza wakamwonea mtu, kwa sababu mmeapa kwa viapo kwa ajili ya kulinda maslahi ya nchi hii. Sasa kwa sababu mimi ndiye niliwateua, inawezekana wengine wako kwenye position fulani au niliwateua wakaenda mahali fulani, provided mimi nilikuteua. Na kwa sababu hii ripoti zote mbili ya Almasi na Tanzanite nimesema nimeipokea yote. Kwanza naagiza vyombo vya ulinzi na usalama vifuatilie yote haya na vifanye haraka. Lakini la pili, wale ambao wametajwa tajwa kwenye ripoti hiyo ambao ni wateule wangu, labda huko waziri au naibu waziri au katibu mkuu au rasi au DC au mkurugenzi, inawezekana Ulifanya kule, baadaye sasa ni mkurugenzi wa wilaya, lakini umetajwa kwenye ripoti hii. Na ili kusudi vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi yake vizuri, haviwezi vikafanya kazi vizuri na wewe bado uko serikalini. Ni matumaini yangu watalizingatia hili. Ni matumaini yangu watakaa pembeni. Ndugu zangu, najua mmenielewa. Ninazungumza haya si kwa sababu kwamba mimi nawachukia watu, lakini tukienda kwa utaratibu huu, nchi hii tutakuwa watumwa. Tunaibiwa mno mno, ni maajabu. Na saa nyingine wanaohusika ni watendaji wetu. Unaposaini mkataba mkubwa kama huo na kuna ofisi ya AG na wasaidizi wake, mnaweza mkajiuliza maswali mengi. Lakini nashukuru kwenye ripoti yenu mmesema swala la mfumo nalo ni tatizo. Inawezekana kweli hawa makosa sio yao, ni makosa kutokana na mfumo. Lakini kama ni mfumo ndio matatizo, sifumuka. Kwa sababu nasikia kuna mlizungumza, kuna mahali mtu alienda akakuta kuna ya ovyo, akasema yeye alichukia sana akarudi. Katika ripoti yenu jana nilikuwa nawasikiliza. Sasa kama umekuta mahali panatendeka ya ovyo, kwa nini wewe ukakae tu umechukia, huchukui hatua? Sasa ikiwa kila mmoja atakuwa anakwenda mahali akute pabaya achukie, maana yake hata ninyi na kamati mungeenda mkakuta kule mkachukia, mkaja mkakaa. Kwa sababu unapokuta kibaya cha kwanza ni kuchukia. Maana yake na wewe spika ungetoka hapa wala ungechukia, halafu usingeunda hata hii tume. Na ninyi wenye viti wala msingekaa usiku kucha mnaandika na kutafuta na kuhoji mashahidi zaidi ya 100 na kitu, kwa sababu umechukia. Utamuuliza nini na umeshachukia? Kwa hiyo ni lazima tufike mahali maslahi ya nchi yetu tuyatangulize mbele. Na ndio maana nimeanza na kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge, lakini nawapongeza sana Watanzania wote, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wanasiasa wote, viongozi wa dini, wazee, wale wote ambao wanatanguliza maslahi ya nchi yetu. Mimi ndugu zangu, kwenye kazi niko temporary. Maisha yenyewe ni temporary. Ni temporary. Lakini naumiza sana unapoingia mahali unakuta mambo ya ajabu sana. Mambo ni ya ajabu. Mengine ni aibu hata kuyataja. Na watu walikuwepo. Lakini sitaki na mimi nikae waje waseme walikuwepo. Nataka tufike mahali kama ni kuanza upya tuanze. Kama tatizo madini haya tumeibiwa sana, basi tufunge. Watakuja watu wenye akili, watoto wetu au wajukuu wetu, waje wafanye hii kazi, kuliko sisi tumekaa hapa halafu tuachie madini yanasombwa tu.
Nilisikia wengine wanatishia hati wanapunguza wafanyakazi. Mimi nilitamani waseme wameondoka, kwa sababu wakiondoka tutachukua hata wananchi wa kawaida watajazana mle kwenda kuchimba. Tatizo tu litakuwa kucontrol maisha yao, kwa sababu itakuwa ni kazi. Kwa hiyo kama wamefukuza wafanyakazi 2000, tukiruhusu wale watu hata wa jirani tu Nyamongo ije wapi, tutatengeneza ajira ya watu milioni 1. Of course na vifo vitakuwa navyo. Wapo watu wataacha kazi wataenda mle. Wewe ukalikuta kidhahabu limekaa hivi, utaacha utaenda kukokotoa tu. Mule sasa itakuwa ndiyo kazi. Tumepewa hii rasilimali yetu. Kwa hiyo wao wasijaribu kutisha, wao ndio wataendelea kutishika. Umaskini wetu na bajeti yetu hii, inawezekana tunahudumia nchi zingine. Ninyi mnatengeneza bajeti ya bilioni 30, bilioni ngapi, wakati walichochukua ni bilioni 600 au trilioni 600. Wao wanakwenda kutengeneza bajeti yao, halafu mnakwenda wanawaletea siku moja be complimentary, mnasema hao wafadhili. Sisi ndio wafadhili. Lakini niwaombe viongozi wenzangu serikalini, kama Tanzanite inatoka tu wilaya moja ya Simanjiro, BOT ambayo inasimamia rasilimali na fedha za nchi hii walishindwa hata kuwa na kakituo kao kamoja pale ka kukusanya Tanzanite tu, halafu wananunua wanaweka kwenye reserve ya nchi. Nani alituroga sisi? Lakini tuna maaskari wengi na huwa ni kulinda nchi na usalama wa raia. Tuna polisi kweli, hata tukipeleka pale, hata tukazungusha mgambo, ile tutakayokuwa tuna save mle ndio mishahara yao. Kwanza tutakuwa tumetengeneza ajira, lakini Tanzanite haitaibiwa. Kama tumetengeneza ajira malaki kule nchi zingine, sisi tunafaidika na 5%. Ni lazima mahali tufike kama taifa tujiulize tumekosea wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sincerely, na waheshimiwa wabunge mliohusika na kamati hii hizi zote mbili za almasi na Tanzanite, na waheshimiwa wabunge kwa ujumla, napenda kusema nawashukuru sana, kwa sababu ripoti hii ingekuwa ni ya juu juu, na hiyo ndio ulikuwa mtego, ingekuwa ni ya juu juu ya kisiasa siasa, ningeunda leo mimi tume nyingine ya wataalamu, halafu ni compare uchunguzi wa wabunge na uchunguzi wa wataalamu. Lakini sasa mmeua ndege moja, ndege wawili kwa jiwe moja. Ninyi mmekuwa wataalamu, halafu mmekuwa wabunge. Sisi tutaifanyia kazi, na nitaomba Waziri Mkuu aitishe wataalamu wote wanaohusika na haya mambo ya madini, ofisi ya mwanasheria mkuu, wizara zinazohusika, waanze kukaa kwa kushirikiana na wabunge wa kamati hizi, wawape input, tuanze kufanya maandalizi ya kubadilisha sheria hizi. Tulivyobadilisha sheria ya madini ya dhahabu imetusaidia sana katika mazungumzo yetu, kwa sababu sheria hutungwa na bunge na bunge linawakilisha watu.
Hawezi mtu akasema mbona hii sheria mmetunga sasa hivi? Ndio tumetunga, tumeona huu ndio wakati wa sheria hii inatakiwa kutumika. Kwa hiyo hatujachelewa, huu ndio wakati wa kubadilisha sheria zetu. Ni lazima tubadilishe kwa manufaa ya nchi yetu. Niwashukuru wazee. Inawezekana mengine tunafanya ambayo hamkuyazoea kuyaona wakati wenu. Msishangae, mtuombee, kwa sababu tunatubu mbele yenu ninyi wazee. Mlipotoka sisi tulijisahau, tulikubali kutumiwa. Kwa mfano hawa wabunge wangepewa Tanzanite sijui ngapi ngapi, hii ripoti zingeandikwa hata peji 2 tu kwamba tumeona mambo yote mazuri, lakini hawajakubali utumwa wa namna hiyo. Waliokwenda kwenye almasi, almasi tu ukishapewa hivyo unasema vingine dola milioni 2. Nani hapendi hela? Lakini mmetanguliza uzalendo na Utanzania. Hongereni sana. Taifa hili likisimama hivyo, kila mmoja wetu mahali alipo, tutafanikiwa sana. Kwa sasa hivi uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 7.1, 7 mpaka asilimia 7.1, na inawezekana ukafika hapo, na almost sisi ni wanne. Ethiopia ndiyo ya kwanza katika kukua uchumi zaidi kwa asilimia 8.3. Sisi tumefungana na India, pamoja na kwamba wanachukua Tanzanite yetu. Sasa ingebaki huku, uchumi wetu ungekuwa unakuwa kwa spidi kubwa. Kwa hiyo bunge liendelee kusimamia. Spika, nakupongeza sana. Wabunge nawapongeza sana. Tembeeni kifua mbele, shirikianeni. Mungu hakuumba vyama, aliumba Watanzania. Wewe Silinde, hukujua hata kama utakuwa Chadema ulipozaliwa, na inawezekana ulikuwa CCM, na wapo ambao ni CCM waliamua kwenda Chadema. Ni kwa sababu Mungu hakuumba vyama, aliumba Watanzania. Tukiutanguliza Utanzania wetu kwa masilahi ya taifa, tukasimama pamoja, we are going to be the winner. Hawatatuchezea. Lakini mkiwa kwenye vita halafu wengine wanageuka nyuma, wanasema nataka kujiunga na hawa tunaopigana nao, ule ni usaliti mkubwa. Ninyi mmeriski maisha yenu, mungeweza hata kupewa sumu wote, lakini mnafanya kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo tukitanguliza masilahi ya Tanzania tutafanikiwa. Na mimi ndicho hicho nawaomba ndugu zangu wa Tanzania wote, kila mtu kila mahali alipo, tutangulize Utanzania wetu. Kwa ndugu zetu viongozi wa dini, wao waendelee kuliombea taifa hili, na kwa wazee wetu muendelee kutupa ushauri. Juzi nilikuwa na mzee Tuku pale Ikulu, akanambia hapa nimekaa mimi miaka 23. Akaniambia ofisi alikuwa anakaa fulani, huyu anakaa fulani, huyu alikuwa anakaa fulani. Alitaka kuniambia kwamba hapo ni temporary, ni mtakuja, nitaondoka tu pale. Na huo ndio ukweli. Lakini wameondoka hawa wazee na maadili yao, wana heshima, na ndio maana anaweza akazungumza chochote mahali popote. Ukishikwa na marushwa haya huwezi ukazungumza kitu. Ukizungumza watu watakushangaa, wataona kama unaimba ngonjera, kwa sababu it's not coming from your heart. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana viongozi Vyama mbalimbali. Namuona pale Profesa Lipumba, mzee Cheyo Dovutwa, mzee nani huyu Chibuda na wengine. Masilahi ya vyama vyetu tuyaweke pembeni, tuanze kwanza kushughulikia masilahi ya taifa letu, na masilahi ya taifa letu ni pamoja na kuokoa mali na rasilimali za Watanzania. Ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama, simamieni rasilimali za Watanzania. Msisite kumshughulikia mtu yoyote anayechezea mali za Watanzania. Ni mara kumi uvunje sheria, lakini ukiwa umeokoa fedha za Watanzania. Mjipange na mnaweza mkaleta strategy namna gani sasa mtaanza kulinda Tanzanite. Mkiamua mtaweza wote. Mkikaa pamoja mkaamua sasa tunalinda Tanzanite, hakuna mtu atakayekuja kuchezea pale. Ninawashukuru sana. Kitaka zungukeni hapo pote. Hakuna ubaya ya kulinda pale na SMG, ni mali yetu. Kila anayepita ameenda kuchimba mle, anachekiwa, analipa percentage yetu, inakuwa recorded, unampeleka anaenda kuuza. Hicho ndicho tunachotaka. Wakati tunatengeneza utaratibu mwingine, ni mara 10 haya madini yasiuzwe, kuliko watoto watakao kuja waje wakute hayapo. Tutakuwa sisi tunajipenda sisi, hatupendi Tanzania. Lakini hata almasi, mbona Wasukuma pale wa Maganzo wanachimba? Ukiwaambia wale kweli waingie mle mwadui, hawatatoa, halafu tukakusanya tukasafirisha sisi wenyewe. Lakini vile vifaa vinavyotumika kuchimba mle tumeshindwa kuvinunua. Mbona magreda ya barabara tunayanunua? Saa nyingine ni kuamua. Mimi niwaombe viongozi wenzangu kushirikiana na bunge tuamue. Mimi ningependa kuona Watanzania ndio matajiri. Ungekuwa ule mgodi unamilikiwa hata na Ndasa, ingekuwa safi. Na yeye ameshangilia kweli. Au hata na mgogo mmoja asingetudhulumu kama tunavyodhulumiwa sasa. Tujenge uzalendo, tuilinde nchi yetu, twende mbele. Hilo ndio ombi langu. Nipende tena kuwashukuru sana ndugu zangu, wazee wangu, viongozi wa dini, waheshimiwa wabunge, wanafunzi, vyombo vya ulinzi, wanasiasa na vyombo vya habari ambavyo mmejitoa kutangaza na kutoa taarifa ya vitu hivi. Huo ndio uzalendo wa kweli. Muendelee kuwaelimisha Watanzania. Wasaliti huwa hawakosi. Hata enzi za mitume wasaliti walikuwepo. Tutaendelea kuwaelimisha ili wajitambue kwamba tuko kwenye vita na vita ni vita. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana. Waheshimiwa wabunge nawashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepewa hili jukumu sisi tulisimamie. Sasa hizi document sifahamu kama kuna kopi nyingine, lakini mimi nilitaka hizi ni wakabidhi vyombo vya ulinzi na usalama hapa hapa, wakalale nane mpe wa PCB aliyekaa katikati, njoo nikukabidhi bwana. Sasa ndugu zangu, nimeamua niwakabidhi ili nisikae nalo mimi hii ripoti. Mimi nitabaki na summary pamoja na waziri mkuu.
Tutaendelea kufuatilia ili hawa wakaanze kufanya kazi. Tusikae tunacheza. Tumecheza mno kwa miaka 50. Ni nafuu wakuchukie, uonekane wewe sio mwanasiasa mzuri, unpopular, kwa sababu sikuja kutafuta mchumba, nimekuja kufanya kazi za Watanzania. Ili nikishaondoka waje wale wa kutafuta wachumba. Lakini kwa kipindi changu mimi nataka iwe kazi, ili kurahisisha uzalendo wa Kitanzania na kulinda rasilimali za Watanzania ili nchi iendelee kuwa nzuri. Hicho ndicho mimi naomba. Kwa hiyo niwaombe mawaziri na viongozi wengine, makatibu wakuu, kafanyeni kazi. Nimewapa hawa vyombo vya ulinzi hizi document, na ninyi muhakikishe mnafuatilia. Hakuna sababu ya kukaa mahali huna beam balance. Huwezi ukakaa mahali huna measurement instrument za counter check. Wale wote waliotajwa, kwa mfano wale waliokaa miaka 20 na kitu pale Almasi pale, lazima washughulikiwe, na nitashangaa nikiwaona hata leo bado hawajashikwa. Ni lazima tufike mahali tupunguze huruma. Huruma ndio inatuua na ndio inawaua Watanzania. Inawezekana hata mishahara watu wangekuwa wanalipana mishahara mikubwa mno, mabilioni ya fedha. Hata spika usingekuwa unanisumbua, pesa zimeisha, unajiuliza hivi nitoe wapi? Wananchi wasingekuwa wanahangaika mbolea. Kila mahali pangekuwa pameguswa, watu wasingekuwa wanahangaika madawa. Ukitangaza tu kwamba kuna matibabu ya bure Dar es Salaam, watu wanatoka mpaka Tanga, wanalala pale pale. Unajua kwamba kuna mahali kuna tatizo, lakini fedha zinasombwa tu, dhahabu zinasombwa tu, almasi zinasombwa tu, inaumiza. Ninawaomba ndugu zangu, tushirikiane katika hili. Nchi yetu imechezewa mno mno, tumeonewa mno. Tufike mahali tuseme basi. Ndugu zangu, ninawashukuru, nashukuru kwenye kamati. Mungu aibariki Tanzania. Mungu awabariki wabunge, na Mungu awabariki wote watakaoshughulikia hili swala ili rasilimali ya Tanzania ikalindwe kwa nguvu zote. Asanteni sana, washukuru sana.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.